السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo hadithi ya 12 ni hadithi ambayo kwamba tumeitaja sana katika hadithi za nyuma, maanake ilikuwa ni hadithi inayooana na baadhi ya hadithi za nyuma zilizopita. Kwa hiyo hadithi ya 12 tutaitangana na hadithi ya 13 ambayo kwamba ni hadithi hatujaizungumzia, na zaidi tutaizungumzia hadithi hiyo ya 13. Hadithi ya 12 yatuambia, yasema ya kwamba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuwata kwake jambo lisilomuhusu, ambao ni hadithi tuliizungumza siku za nyuma na iliingia katika baadhi ya hadithi ambazo kwamba ilikuwa yafanana nazo. Hadithun hasan rawahu Tirmidhi, hadithi ni hasan imepokewa na Tirmidhi wa ghairuhu hakadha, na wengineo wasokuwa yeye namna hii. Hadithi ya 13 an Abi Hamzata Anas ibn Malik, kumpokea Abi Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtumishi wa Mtume. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, yeye akimpokea Mtume yosema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipenda kwa nafsi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ni muttafaqun alayh. Hadithi yatuhimiza kupendana Waislamu, kwa na mapenzi sisi kwa sisi na kuwapenda ndugu. Hadithi yatuambia la yu'minu ahadukum, hawi na imani. Maana imani haitofikia katika mahali pa kikamilifu mpaka awe atafikia mahali Muislamu ampendelee ndugu yake kile ambacho kwamba yeye yuakipenda. Akifikia hapo Muislamu atakuwa amefikia katika daraja kubwa ya imani. Ambao undugu wenyewe wakwambia al-ukhuwatu naw'an, undugu ni sampuli mbili. Ukhuwatu nasabi, kuna undugu wa nasaba, huyu ni mtoto wa mjombangu, huyu ni mtoto wa ammi yangu, huyu tunzaliwa pamoja baba na mama, huyu ndugu yangu kwa mama, huyu ndugu yangu kwa baba, namna hiyo. Ukhuwatu nasab, undugu wa nasaba. Wa ukhuwatu dini, kisha kuna undugu wa dini, ambao huu undugu wa dini ndiyo muhimu zaidi hata kuliko undugu wa nasaba. Manake mtu hata akiwa ndugu yako lakini si Muislamu, katika ilmu al-mirath tuambia la yarithu al-mu'minu al-kafira wala al-kafiru mu'mina, Muislamu hamrithi kafiri na kafiri hamrithi Muislamu, hata ikiwa ni ndugu wa damu, lakini kwa kuwa dini zenu ziko tofauti hamrithiani. Wala kwenye kuoana pia, mtu hawezi kumwoa asiyekuwa Muislamu wala asiyekuwa Muislamu hawezi kuoa Muislamu. Kwa hiyo kuna ukhuwatu nasab, undugu wa nasaba, wa ukhuwatu dini, na undugu wa dini. Na undugu wa dini ndiyo muhimu na ndiyo mtukufu zaidi kuliko undugu wa nasaba ambao kwamba labda tumeupa kipaumbele zaidi. Undugu wa dini ambao kwamba ndio undugu leo tutauzungumzia, hata yuhibba li akhihi, ampendee ndugu yake, ndugu yake Muislamu, umpendee lile ambalo kwamba wewe walipenda, kile ambacho kwamba wapenda wewe kufanyiwa umfanyie mwenzako, na lile ambalo kwamba hupendi kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Ndio wenye kusema wakasema, al-akhu salihu, ndugu mwema, khairun min nafsik, ni bora hata kuliko nafsi yako.
Ndugu mwema ni bora hata kuliko nafsi yako, kwa sababu lianna nafsa amaratun bisu, kwa sababu nafsi ni yenye kukuamrisha wewe maovu kila saa. Wal akhu salihu, na ndugu mwema, la ya'muru illa bil khairi, hamuamrishi mtu isipokuwa jambo jema. Utaona nafsi yako ambayo kwamba uko nayo mwenyewe ina uadui na wewe, kwa sababu kila wakati ikikaa ya kuamrisha machafu, ya kuamrisha maovu. Lakini ndugu mwema ambaye kwamba mmesuhubiana na mmeishi na mmeshibana na ni mwema, ndugu yule siku zote atakuamrisha jambo jema. Al-ukhuwatu ni'ma, wengine wasema undugu ni neema min Allahi ta'ala, ambayo kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu. La ya'rifu qimatahum, haijui mtu qima ya undugu illa man tamatta'a bihim, isipokuwa yule ambaye kwamba atastareheka na undugu huo. Kwa hiyo undugu, ndugu zangu, ni kitu muhimu ambacho kwamba kimehimizwa na Uislamu umekitaja sana jambo hilo la kuimarisha na kuwa ndugu watu, kupendana sisi kwa sisi, sababu hakuna kitu kitakachokutufikisha mbele kama Waislamu zaidi ya kupendana mapenzi ya kikweli. Wengine wakasema laisa al-akhu, hakuwa ndugu, man wadda bilisanihi, yule mwenye kupenda kwa ulimi, yani mtu mwenye kukudhihirishia mapenzi lakini kwa ulimi peke yake, kikaa na kupenda na kupenda na kupenda. Walakinna al-akha, lakini ndugu wa kweli, man wadda wa huwa ghaib, yule mwenye kukupenda na ilhali yuko mbali. Kafungulia wasichana. Yule mwenye kukupenda na ilhali yuko mbali, huyu ndiye mwenye kupenda kweli. Ama yule ambaye kwamba akupenda kwa kuwa yukuona uko katikati, uko baina yake, ndio akusifu, akuoneshe kwamba yukuthamini, lakini ukiondoka wewe atakusema vibaya, atakuzungumza vibaya, huyu si ndugu. Ndio wenye kutuhusia katika maneno mema, yupi wa kusuhubiana naye katika ndugu? Asema sahib man, suhubiana na mtu ambaye kwamba in sahibtahu zanaka, unaposuhubiana naye atakupamba wewe aibu. Waman idha khadimtahu sanaka, na yule ambaye kwamba ukimtumikia hukuhifadhi. Wa in raa minka hasanatan addaha, na endapo ataona jambo zuri kwako, lile jambo atalihesabu, atalijua, atalitambua. Wa in raa minka saqtatan, na endapo ataona kwako mapungufu, umeteleza kwa namna moja au nyingine, sataraha, yale mapungufu ataweza kuyastiri. Subia na mtu ambaye kwamba ana sifa kama hizo. Wa in qulta saddaqa qawlak, na yule ambaye kwamba endapo utasema atakusadikisha maneno yako. Huu ndio undugu. Wengine wakasema qad ja'ala Allahu fi sadiqi al-barri al-muqbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ndugu mwema mwenye kukuelekea iwadhan, ni badali min dhirrahimi al-aqil mudbir, kwa yule ambaye kwamba ni ndugu yako mmezaliwa tumbo moja katika kizazi kimoja, lakini amekukata na amekupa mgongo. Anapokuletea Mwenyezi Mungu rafiki ambaye kwamba amekushika, amekuunga, ni mwema na yuwakaa na wewe, huwa ni badali ya ndugu ambaye kwamba amekukata, hakutambui, hakujui. Mwenyezi Mungu kuleta rafiki, hamjuani nasaba, hamjuani ukoo, hamjuani family, wala hamkutambuana wala hamkuleleka pamoja, lakini akaja akakupa heshima ambayo kwamba ilikuwa labda uipate kwa ndugu zako uliokuwa nao. Yote haya ni mazungumzo kuonesha kwamba Muislamu afaa kumpendelea ndugu yake Muislamu kile ambacho kwamba yeye mwenyewe yuakipenda. Sasa ndugu gani huyo wa Kiislamu ambaye kwamba afaa kupendelewa tunachokipenda? Ni ndugu aina hii ambayo kwamba tueleza katika baadhi ya nukta hizi muhimu. Yuna akasema muatabatul akhi, lawama za ndugu, khairun min faqdihi, ni bora kuliko kumkosa ndugu yako anayekulaumu. Ndugu yangu umenipeza sikuoni, ni mbora yule ambaye kwamba akulaumu, kwa sababu ni kwamba ahisi kuna mapungufu fulani kati yako wewe na yeye, ndio maana yukulaumu. Lau angelikuwa hakutaki asingekulaumu.
Katika yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza katika kuimarisha undugu wetu sisi kama Waislamu, akasema thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ambayo kwamba mtu yakiwa ndani yake atapata ladha ya iman. Akataja jambo la kwanza, Mtume akasema an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtumi ndiyo vipenzi wake zaidi kulikoni wasiokuwa hao. Kisha jambo la pili akasema an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Yale mahaba yako kwako isiyo kwa ajili labda ya maslahi ya kidunia au maslahi ya jambo lolote, iwe ni kwa ajili nampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, namna hiyo. Mtume akasema katika hadithi, man sarrahu, yoyote ambaye kwamba itamfurahisha yeye, an yajida ta'ama al-iman, aipate ile ladha ya iman, falyuhibba almar'a, basi na ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillahi ta'ala, hampendi mtu huyo isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undugu, ndugu zangu, ambao kwamba leo twahimizwa tuwe nao katika Uislamu, ni kitu muhimu na ni jambo moja muhimu sana watu kujipamba nalo. Sisi kwa sisi kama Waislamu kupendana, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, hakika Waislamu wote ni ndugu, basi tengezeni ule undugu wenu na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfalme alikuja akaudhika kwa mapenzi ya marafiki wawili, ndugu wawili ambao kwamba walikuwa wamependana, wanusuriana, wasaidiana katika kila hali. Yale mapenzi waliokuwa nao hawa watu wawili, mfalme hakupenda, hakufurahia namna walivyokuwa wapendana wao. Kwa namna kama hiyo, mfalme akaagiza mmoja kati yao auliwe. Akatuma jeshi ende akashikwe mmoja kati yao, akanyongwe. Wakati ametuma mtu, ametuma wale wakwenda kumshika, habari zikawafikia wale ndugu wawili kwamba mmoja wenu nyinyi watafutwa auliwe na mfalme. Basi kabla hajakuja kutwaliwa yule alokuwa mpendelewa atwaliwe, akaondoka akasafiri, akaenda mji wa mbali ambao kwamba mji ule mwingine aliyokwenda sio utawala wa huyu mfalme wa huu mji aliyoko. Akaenda akakaa kule. Baadaye mfalme zikaja zikamfikia habari kwamba yule uliokuwa wamtafuta kummaliza kati ya wale marafiki wawili hayupo, ameondoka. Na mfalme hamu yake kubwa ilikuwa ni kumpata yule mtu amuue. Akaona atatumia ndia gani kumpata yule aliyeondoka arudi, ili atekeleze lile ambalo kwamba yalitaka. Amekaa akaona fikra ni kumtumia huyu huyu ndugu yake, huyu huyu rafiki yake aliokuwa naye huku, yeye ndiyo atakayeweza kumuita yule rafiki yake arudi, ili yule mfalme atekeleze alichokuwa akitaka. Yule bwana akaitwa, kama tuomba uandike barua, barua ile iende kwa ndugu yako, yule rafiki yako, ili aweze kurudi huku. Na ule bwana ajua kwamba mimi naandika barua, lengo na madhumuni makuu ya hii barua kwamba huyu arudi ni kuja kuuawa. Sasa angalia undugu wa Kiislamu namna alivyomnusuru ndugu yake na kifo. Barua akaiandika vizuri sana, rudi huku ni nyumbani, akamwandikia maneno mazuri ya kumuonesha kwamba afaa arudi nyumbani. Kisha akaandika vipande vya maneno chini kumtanabuhisha kwamba haya niliyoandika huku juu si muhimu, muhimu ni hichi. Akaandika pale sanaltaqi insha Allah, tutakutana Mungu akipenda. Lakini kwenye ile insha Allah, ile nuni ya sakna yeye akaiongezea shadda. Mfalme akisoma barua, kakundwa kundwa barua, katiwa kwenye bahasha, akapelekea yule bwana kule. Yule bwana akimfikia barua, kaisoma, ajua kutoka kwa ndugu yangu, rafiki yangu, kwamba nafaa nirudi nyumbani. Mwisho akiangalia sanaltaqi insha Allah, tutakutana Mungu akipenda. Kwenye ile in, na yajua kwamba rafiki yake ni msomi, si mjinga, mbona ameandika maandishi ya kigeni kwamba nuni ya sakna toka lini ikawa na shadda? Lazima itakuwa hapa kuna jambo ambalo kwamba amelipendelea ndo akaweka herufi namna hii.
Akasema kwa kwanza kabisa nitafanya uchunguzi katika Qur'an, inna zote ndani ya Qur'an niziangalie ili nijue kwamba hii inna aloipendelea hapa ni inna gani. Basi akaanza kuzipitia katika Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar, inna anzalna, inna inna, akenda mpaka akaja akapitia inna innal muluka ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Akaona haya mazungumzo haya na kadhia ambayo kwamba imenitoa kule na rafiki yangu alichokiandika bila shaka ampendelea kwamba huku nisirudi. Wafalme wanakufuatilia kukuua, toka. Hii ni kauli aliamba Saidina Musa wakati alipokuja kumpiga kofi yule bwana akafa. Siku ya pili yake ataka kumnyoshia mkono mwingine, yule bwana akamwambia toka, watu wanakufuatilia sababu kwa tafuta kuja kuuliwa. Almuhimu, akaandika barua kumregeshea kwamba nitarudi, lakini kwa kuwa barua itapita kwa mfalme kwanza kabla ya kupita kwa rafiki yake, akaandika nitarudi huko ni nyumbani, na maneno ya kuonesha kwamba huyu bwana atarudi bila shaka. Kisha na mwisho akaandika maneno sanaltaqi insha Allah. Lakini kwenye ile ini ya sakna, nuni ya sakna, ile nuni kwanza akaiongezea alifu, kisha akaiwekea na shadda na sakna ambao huwezi kuisoma bila shaka. Katika barua ikakundwa kundwa akapelekwa mfalme. Akija akiangalia mfalme ajua huyu bwana atarudi sasa hivi. Akaitwa na rafiki yake, akamwambia bwana, rafiki yako ameleta barua na ameonesha yuarudi, si kitambo atarudi. Kija kisoma barua yuanza kulia yule rafiki yake kana kwamba rafiki yangu nilimwekea hii siri hapa chini lakini hakuielewa. Akaisoma barua, akifika mwisho aona ile sanaltaqi insha Allah, lakini kwenye ile nuni ya sakna pia yuona kuna nuni imeongezewa alifu kisha imewekewa shadda na imewekewa na sakna. Akajua bila shaka labda nilichomwandikia amekielewa na hili inawezekana ikawa ni jibu. Nitazichunguza pia mimi inna ndani ya Qur'an. Kaanza kuzitafuta inna arsalna nuhan, inna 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 inna, mpaka akaja akaona inna yasema wa inna lan nadkhulaha madamu fiha, na sisi hatutoingia huko, muda wao wako hapo. Akajua rafiki yangu bila shaka amenielewa nilichokuwa nimekipendelea. Mfalme akigundua kwamba huyu bwana atakuja, hakuja, na rafiki yake akagundua kwamba nimemnasua rafiki yangu tuona kifo. Na huu ndio undugu ambao kwamba watakikana, ndugu zangu Waislamu. Ifikie mahali uweze kumnusuru ndugu yako katika kila dhiki. Inna akhaka alhaqa man kana ma'ak, ndugu yako yule wa kweli kabisa ni yule ambaye kwamba yuko pamoja na wewe. Walladhi yadhurru nafsahu liyanfa'ak, ambaye kwamba ana sifa ya kuweza kujidhuru yeye ili akunufaishe wewe. Ndugu gani ambaye kwamba yuko tayari kujidhuru yeye akunufaishe wewe? Bali wengi katika ndugu hutaka akudhuru wewe anufaike yeye, akutoe kafara, akakupeleke mahali upate tabu, lakini yeye maisha yamfungukie. Sio undugu ambao kwamba wahitajika na Uislamu ambao kwamba tunafaa kujipamba nao sisi. Ndugu wa kupendana, ndugu wa Kiislamu. Ile sahaba mmoja amekaa nje, ikawa kila mmoja aeleza nasaba yake. Bilal ibn Rabah amekaa labda na mmoja katika masahaba, Salman al-Farisi, hajulikani anakotoka, kutoka zake Fursi, hajulikani family yani. Basi wakati wajieleza, kila mmoja ajieleza nasaba yake, mimi ni mtu fulani, mimi ni uko fulani, ni uko fulani. Wakati wazungumza, Saidna Umar yuko ndani ya ile, yani wako mahali nje, Saidna Umar yuko ndani, wasikia wanachokizungumza wale mabwana watatu pale nje. Kila mmoja akawa ajieleza nasaba yake, mimi nasaba yangu ni kadha, mimi nasaba yangu ni kadha. Ilipokuja wakati wa Salman, Salman akasema ana ibnul Islam, mimi ni kijana wa Uislamu. Yani ikiwa nyinyi mwasema kabila, mwajinasibisha na makabila labda na mtu ukoo wake, basi mimi ukoo wangu ni Uislamu. Saidna Umar akatoka akamshika mkono yule sahaba akamwambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi nami ndugu yako kwa mama Na kwa baba, kwa sababu wewe ndio umetambua undugu wa kikweli ambao kwamba wahitajika mtu kujinasibisha nao, undugu wa Uislamu, undugu muhimu sana ambao tunafaa tuuimarishe, tupendane sisi kwa sisi, tujengane, kasoro tubebane, na kwenye kheri tuenuane. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini ndugu ambaye kwamba yukushukisha, kila ukimpandisha hukushukisha, kila ukimshika yeye hukuatilia, huyu si ndugu. Kwa hiyo la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka atakapompendelea ndugu yake, ma yuhibbu li nafsihi, kile anachokipenda kwa ajili ya nafsi yake. Walitafutwa mahasidi wawili, walionekana marafiki, kumbe ni mahasidi. Wakaonekana ngoja wapimwe, je, wapendana watu wawili? Mfalme akawaita, akamwambia, mmekuja hapa lengo ni moja, yani kuna kadhia moja peke yake. Kadhia gani? Hapa bwana twawaita, lakini yule wa kwanza atakayetagua anachokitaka kupewa mwenzake atapa mara mbili. Hiyo utaanza wewe ama ataanza huyu, lakini utakachokisema mwenzako atapewa mara mbili. Wewe ukisema nataka tukupe milioni 2, uje utampa milioni 4. Wewe ukisema bwana nataka nyumba moja, huyu utampa nyumba mbili. Yaani atakachokitagua wa kwanza, wa pili yeye atapewa mara mbili ya yule wa kwanza. Kumbe ikasema rafiki, wale watu wenyewe mahasidi, kila mmoja humhusudu mwenzake. Basi akapiga mabongo, kapiga mabongo, kapiga mabongo, tafanyaje? Tafanya namna gani hapa? Mimi nikitagua milioni 8, huyu atapata 16. Nikichukua milioni 20, huyu zake 40. Ala la labda wangekaa bwana, mimi nikitagua na wewe alafu tukitoka tutagawanyiana. Bwana mmoja akili yake, yani wahasidi wake umepitiliza kidogo, akaingia wa kwanza kule ndani. Akamwambia, ehe, wasemaje, mshafikia maamuzi? Sema mimi nimeshafikia maamuzi. Maamuzi yako nini? Mimi naona bwana unitoe ile jicho moja ile. Ha? Unitoe ile jicho moja kabisa, ulitoe lote ile. Ajua mwenzake atakuwa yake mawili yote hana. Ambao kwa uchache labda wangesema tu yule bwana, angalia mimi naingia kule nasema nipewe hichi, wewe utapewa mara mbili. Tutavitanganya kisha tutagawanyiana kamili kamili. Lakini kwa kuwa imani zao na undugu wao walikuwa si ule undugu wa kikweli, yule bwana ameingia asema mimi nitoe jito moja, ajua mwenzangu utakuwa ntongo kabisa, mimi angalau utakuwa na moja la kuangalia kama ninja, lakini yeye itakuwa hana la kuonea. Na ukipata ndugu sampuli hii aweza kukunisha sumu akikudanganya kwamba ni soda au juisi, aweza kukutia shimoni, aweza akakuhadaa kwamba yukupenda, kumbe wala hakupendi. Na ukiishi na watu ambao kwamba hawakupendi, ukiishi na ndugu ambao kwamba hawakutaki, utapata matatizo katika maisha yako. Wama hurrun yuqimu bidari hunin walau kana maqarra alwalidaini. Utaweza kuishi mahali penye unyonge, hakuna. Hata kama ni sehemu waishi na wazazi wako wawili, lakini hupendwi, huwezi ukaishi pale, hutoipata furaha ya maisha. Asema samul khiyati ma'al ahbabi midanu, kuishi katika tundu la sindano, mahali padogo, yani labda rumu moja haina stima, haina floor, haina maji, lakini ma'al ahbab, waishi pamoja na watu ambao kama wapendana, utaonekana kwamba waishi katika kasri kubwa sana. Lakini khudhrul jinani ma'al a'da'i niran, kuishi katika mavilla, uishi katika kasri kubwa, lakini uwekwe na maadui zako wasiokupenda, utaonekana kwamba waishi katika moto. Kwa utakuta kupendana, ndugu zangu, ndiyo asili ya maisha. Mpaka watu wapendane ndio waweze kuishi. Watu wasiopendana hawezi kuishi. Ndio maana utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina, jambo aliloliasis baada ya kuweka msikiti, aliweka undugu kati ya watu. Akha baina almuhajirina wal ansar, aliweka undugu kati ya muhajiri na ansar, sababu ndiyo asili. Hatuwezi tukaja kwenye swala hapa wakati hatuzungumzi tuna chuki. Hatuwezi tukawa kwenye ibada ya funga wakati mimi na wewe tuna chuki, tuchukiana. Kwa hiyo baada ya msikiti kujengwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeka undugu kati ya muhajirina na ansar, wapendane, Wawe na undugu. Kisha yule ambaye kwamba amepewa, Ansar ni wale watu wa Madina, Muhajir ni watu wa Makka. Yule Ansar aliyepewa mtu wa Makka amekuja ni muhajir, waambie umganyie kila ulichokuwa nacho. Una shamba mganyie, una kitu. Ikafikia mahali undugu wao mpaka wake wakawa mtu akamwambia nina wake wawili, angalia ule umpendaye wewe ni muate akaeda umuoe. Mahaba mahali alipofikia, ule undugu wao mahali ulipofikia, ambao ni mahali pakubwa. Sisi na wao baina na wa bainahum amyal, sisi na wao baina thara wa thuriya, hatupatani. Manake walikuwa na undugu tofauti na ambao kwamba tuko nao sisi wakati wa sasa. Usinipe mkeo, lakini nipe mwanao bure, utaweza? Una mathna, una thulatha, una rubaa, usinipe hata mmoja, lakini tu binti yako hela niozeshe bure, mimi ndugu yako Muislamu. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu yakun fil ardi fitnatun wa fasadun arid. Anapoajilieni mtu ambaye kwamba dini yake na tabia itawapendekezesha muozesheni. Sasa ndugu yako Muislamu amekujilia, usimpe ule mkeo, labda bado mwenyewe wapenda wote wale, wala hufarikishi katika mapenzi, lakini binti yako waweza kumpa, dadako naye mpe. Lakini masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum walikuwa na sifa zao ambazo kwamba ule undugu walioekewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliweza kuushika na kuimarisha. Na hivi ndivyo ambavyo kwamba Uislamu watakikana, isiwe ni ile tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona utaonekana kwamba wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, kila mmoja ana fikra zake, kila mmoja ana mawazo yake. Labda utaweka mahali kwenye interview ya kuwajua kwamba hawa watu wapendana ama hawapendani, hapo ndio utajua nani mwenye roho nyeusi na nani mwenye roho nyeupe. Lile jeshi lilokuwa laenda zake vitani, mmoja akalipa mitihani, yani kalifanyia ikhtibar majeshi yote mawili. Jeshi la kwanza limepita likaekiwa tende, tende zimetanganywa mbovu na nzuri, nyingine zimeoza, nyingine bado ni mzuri mzuri. Amewekewa pale, kila mmoja aliyokuja katika ile jeshi la kwanza ikawa kila mmoja hutoa ile mbovu yomwekea mwenzake nzuri. Kila mmoja akimbilia ile mbovu, ile tende mbaya ile yuichukua yeye ale, kisha ile nzuri amsukumia mwenzake. Wakati limeondoka jeshi, yule alokuwa amewafanyia ule mtihani akamwambia mwanawe, hili jeshi linalokwenda lenda shinda. Aloambiwa vile hata si atukulie maanani. Ghafla likapita jeshi la pili. Jeshi la pili likawekewa mtihani ule ule, tende mbaya na mbovu, tende mbaya na nzuri. Imewekewa vile vile, hizi mbovu, hizi zimeoza, alafu kuna nyingine nzuri. Ikawa kila mmoja katika wale wanajeshi akimbilia ile nzuri, mbaya yuampa mwenzake. Kila mmoja akimbilia tende nzuri, mbaya humsukumia mwenzake. Walipoondoka, yule aliyofanya kile kitendo akamwambia mwanawe, hili jeshi lendako lenda shindwa. Yule aloambiwa akaona ngoja aulize, kwa sababu mara kwanza jeshi lilipokuja akasema hili lenda shinda. Hawa asema wale wenda shinda, hawa wenda shindwa. Kivipi? Asema kwa sababu wale wa kwanza waliopita ilikuwa kila mmoja hukimbilia kile kibaya, kizuri humpa mwenzake. Nikuonesha kwamba hawa watu wapendana, kila mmoja amuhitajia mwenzake arudi, yeye ndo afe. Kwa hiyo pale kila mmoja ambaye yuko katika jeshi yuko tayari yeye upanga umshukie kwenye kito chake au kwenye shingo yake, lakini mwenzake anusurike arudi nyumbani. Ama hawa wa pili ambao kwamba kila mmoja alikuwa akimbilia kizuri, kibaya humpa mwenzake, wale ni kwamba kila mmoja ataka arudi nyumbani, mwenzake ndo afe. Kwa hiyo akiona upanga wateremka kumshukia mwenzake, yeye atajifita chini ya huyo mwenzake, upanga umshukie mwenzake afe. Hatoweza kumkinga mwenzake na shari za wengine. Taona ile namna alivyowapima katika kupendana. Hapa hapa tu, labda mtu aletee senti tu, bwana shika 5,000 waganyie wenzako. Utaona namna mapenzi yake yalivyo kwa wenzake. Aiza wahesabu mko ngapi? Mko 9, shikeni 1,000 hii, taganya 100 100. Hii 4,000 zote wenzake. Yale mahaba hapa kwa hapa pia Waislamu waweza mtu tukawapima tu hapa. Utaona. Au mtu upewe pesa sasa hivi kisha mtu akwambie mpe na mimi. Mimi napo sasa hivi hapo waniomba. Si umwombe yule alonipa kule akupe. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.